Kuanzia safari hizi ndefu za kutafuta maji ambazo wakazi wa Nairobi wamelazimika kufanya kila kuchao, hadi nyuso hizi za Wakenya waliokabiliwa na tatizo la uhaba wa chakula. Sasa si siri tena kuwa nchi hii inapitia wakati mgumu zaidi, ikikumbwa na matatizo chungu nzima na sasa kutishia kuwa janga la kitaifa. Katika ripoti zilizowasilishwa hii leo kwa Rais Mwai Kibaki na wizara mbalimbali husika ikiwemo maji, kilimo na kawi kuhusu hali ilivyo nchini, ni wazi kuwa huenda kitita cha zaidi ya bilioni 50 kikahitajika kwa dharura kuiokoa nchi hii kutokana na matatizo haya. Wizara ya Kilimo, ambayo jukumu lake ni kuhakikisha kuwa nchi ina chakula cha kutosha, inakumbwa na changamoto kuu. Mazao ya mwaka huu yanatarajiwa kuwa magunia milioni 20 dhidi ya mahitaji ya kitaifa ya magunia milioni 28 ya mahindi. Lakini sio binadamu tu anayetatizika na uhaba wa chakula. Mifugo zaidi ya 100,000 wamefariki na wengine zaidi ya milioni 3.5 wakiwa hatarini katika maeneo ya Isiolo, Marsabit na Mwingi. Kutatua uhaba mkubwa wa maji uliokumba mji wa Nairobi, Waziri wa Maji Charity Ngilu aliwasilisha ripoti yake inayokadiria kuchimbwa kwa takriban visima 250 kote nchini, 50 ya hivi vikiwa jijini Nairobi. Kulingana na ripoti yake, tayari visima 15 vimezinduliwa huku 35 vikitarajiwa kukamilika kufikia mwisho wa mwezi Agosti. Na huku nchi hii ikitishia kuingia katika muda mrefu wa giza kufuatia ukosefu wa nguvu za umeme, Wizara ya Kawi nayo inahitaji takriban shilingi bilioni 10 kusambaza nguvu za umeme zinazohitajika kwa dharura. Haya yote ikiwa ni ishara kuwa suluhisho la haraka linahitajika. Esther Kahumbi, KTN Leo.